تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Ametukuka aliyezijalia nyota mbinguni na akajalia humo taa na mwezi unaong'ara.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Naye ndiye aliyefanya usiku na mchana kufuatana kwa nafuu ya anayetaka kukumbuka au anayetaka kushukuru.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Na waja wa Ar-Rahman, mwingi wa rehma, ni wale wanaotembea ulimwenguni kwa staha na wajinga wakiwasemeza hujibu salama.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Na wale wanaokesha kwa ajili ya Mola wao mlezi kwa kusujudu na kusimama.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Na wale wanaosema, Mola wetu mlezi, tuondolee adhabu ya Jahannam, hakika adhabu yake ikimpata mtu haimwachi.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Hakika hiyo ni kituo na makao mabaya.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Na wale ambao wanapotumia hawatumii kwa fujo wala hawafanyi ubakhili, bali wanakuwa katikati baina ya hayo.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Na wale wasiomomba Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, wala hawaui nafsi aliyoiharamisha Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa haki, wala hawazini, na atakayefanya hayo atapata madhara.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Atazidishiwa adhabu siku ya kiyama na atadumu humo kwa kufedheheka.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Isipokuwa atakayetubu na akaamini na akatenda vitendo vyema, basi hao Mwenyezi Mungu atayabadilisha maovu yao yawe mema, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Na aliyetubu na akafanya mema, basi hakika huyo ametubu kweli kweli kwa Mwenyezi Mungu.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Na wale ambao hawatoi ushahidi wa uongo, na pindi wapitapo penye upuuzi hupita kwa heshima yao.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Na wale ambao wanapokumbushwa ishara za Mola wao mlezi hawajifanyi viziwi nazo na vipofu.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Na wale wanaosema, Mola wetu mlezi, tupe katika wake zetu na wenetu yaburudishayo macho, na utujalie tuwe waongozi kwa wachamgu.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Hao ndio watakaolipwa makao ya juu kwa kuwa walisubiri, na watakuta humo maamkio na salamu.
خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
Wadumu humo, kituo na makao mazuri kabisa.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Sema, Mola wangu mlezi asingekujalini lao kuwa sikuomba kwenu, lakini nyinyi mmemkadhibisha. Basi adhabu lazima iwe.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ametukuka Ar-Rahman, mwingi wa rehma, na zimezidi fadhila zake. Ameziumba sayari mbinguni na akazijalia na vituo vyake vya kupitia. Na katika hizo akaumba jua kuwa ni taa yenye mwangaza na mwezi wenye nuru. Ametukuka alizijalia nyota mbinguni na akajalia humo taa na mwezi unaong'ara. Aya hii tukufu inaashiria maana za kielimu za sayansi zenye kukusanywa katika mpango ulimwengu alioumba Mwenyezi Mungu, aliyetakasika, aliyetukuka na zikazidi fadhila zake. Na sisi tunashuhudia nyota za mbinguni kwa sura ya makundi ambayo takriban hayageuki sura na yangepitiliwa na karne, na buruji nayo ndiyo haya makundi ya nyota ni yale yale yanayopitiwa mbele yake na jua katika mzunguko wake unavyodhihiri kuizunguka ardhi. Hizo buruji ni kama vituo vya jua katika mzunguko wake katika mwaka. Na kila tatu katika hizo huwa ni musimu katika misimu ya mwaka. Nazo kwa kuzitaja moja moja kuanzia msimu wa Rabi, yani spring, unaokuja baina ya siku za baridi na joto, ni kama ifuatavyo kwa majina ya Kiarabu na Kizungu. Al-Haml yani Aries au Ram, Al-Thawr yani Taurus, Al-Jawza yani Gemini, As-Sartan yani Cancer, Al-Asad yani Leo, As-Sunbula yani Spisa, Al-Mizan yani Libra, Al-Akrab yani Scorpion, Al-Jadyu yani Capricorn, Ad-Dalu yani Aquarius, Al-Hut yani Pisces. Na jua ni moja katika nyota zenye nguvu za kati na kati. Nalo kama nyota zilizobaki lina mwangaza wake mwenyewe wa dhati kwa vituko vya kichembechembe, yani atomic reaction, vinavyotokea ndani yake. Basi miale ya jua inayotoka kwenye nguvu hizo huangukia juu ya sayari na ardhi na miezi na vyombo vilivyobaki vya mbinguni ambavyo havina mwanga wa nafsi yao. Kwa hivyo navyo hutoa nuru. Basi jua ndiyo taa inayowaka kwa nafsi yake. Ama mwezi unarudisha nuru ya mwanga wa jua kutokana na uso wake kama kioo. Hakika kwa kusifiwa jua kuwa ni taa na ukasifiwa mwezi kuwa unatoa nuru ni ishara ya kuwa jua ndiyo chanzo cha nguvu, yani nishati au taka, yani energy za joto. Mwingi wa rehma ndiye aliufanya usiku na mchana kufuatana mmoja nyuma mwenzie. Na tumeyapanga haya ili mwenye kutaka akumbuke mpango huu na ajue hikma ya Mwenyezi Mungu na uweza wake, au apate kushukuru kwa neema hii njema. Na waja wa Mwenyezi Mungu ni wale wanaonyenyekea duniani, wakitembea katika ardhi wanatembea kwa utulivu na staha. Hali kadhalika katika mambo yao yote. Na masafihi katika washirikina wakiwasubu wanawaachilia mbali na shani yao. Na wanawaambia hatuna shani nanyi, letu sisi ni assalamu alaikum. Na wale ambao wanakesha katika ibada na sala wasimdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi. Na wale ambao hofu yao inashinda matarajio, nao ndio mwendo wa wacha Mungu, basi wanaihofu adhabu ya akhera na hawaachi kumomba Mwenyezi Mungu awaepushe na adhabu ya jahanamu, kwani adhabu yake ikimteremkia mkosefu inamganda wala haimwachi. Na hakika jahanamu ni kituo kiovu mno kwa mwenye kutua, na makao maovu kwa mwenye kukaa ndani yake. Na katika alama za waja wa Mwenyezi Mungu ni kuwa wana kiasi katika kutumia kwao mali kwa ajili ya nafsi zao na jamaa zao. Wao hawafanyi ubadhirifu.
Wala hawabani matumizi bila kiasi, bali kutoa kwao ni kati kati baina ya hayo. Na katika sifa zao hao waja wa Mwenyezi Mungu ni kuwa wameisafia nia tauhidi na wakatupilia mbali kila athari ya ushirikina katika kumwabudu Mola wao mlezi. Na wakajizuia kuua nafsi aliyokataza Mwenyezi Mungu kuuliwa, ila ikiwa imefanya uadui basi huuliwa kwa haki. Nao hujitenga mbali na uzinzi, na katika mambo ya starehe hawatendi ila iliyo halali tu, ili waepukane na adhabu ya mambo yanayoangamiza, kwani anayetenda katika mambo hayo atakuta shari na adhabu. Na siku ya kiyama atapata adhabu marudufu kuliko hiyo, na atadumu motoni kwa udhalili na unyonge. Lakini mwenye kutubu na madhambi haya na akawa mkweli katika imani yake, na akafuatiliza haya kwa utiifu na vitendo vyema, hawa atawasamehe kwa rehema yake na atawajalia bora ya thawabu badala ya maovu yaliyokwishatangulia. Na hakika shani ya Mwenyezi Mungu ni kurehemu na kusamehe. Na hivyo ndiyo mambo yetu yaendavyo, yani kuwa mwenye kutubu madhambi na akaonyesha matokeo yake katika kukubali utiifu na kuepuka maasi, basi huyo Mwenyezi Mungu huikubalia toba yake, na kwa hivyo hurejea kwa Mola wake mlezi baada ya kumwacha kwake. Na katika hulka za waja wa mwingi wa rehma ni kuwa wanajiepusha na kutoa ushahidi wa uongo, na wakisadifu kukutana na mtu asiyekuwa na kauli au kitendo chema, hawashirikiani naye katika hayo na huacha kufuatana naye. Na katika sifa zao ni kuwa mwenye kuwaidhi akiwapa mawaidha, na akawasomea aya za Mwenyezi Mungu humwelekea kumsikiliza, na nyoyo zao zikawaidhika na macho yao hufunuka. Wala hawawi kama wale ambao wanatapatapa wanaposikia wanapuuza, masikio yao hayapenyi kitu, wala macho yao hayafumbuki. Na wao humomba Mola wao mlezi awajalie wake zao na watoto wao wawe wa kuwapoza moyo kwa vitendo vya kheri, na awajalie wawe ni waongozi katika kheri, ili watu wema wafuate. Hawa wenye kusifiwa kwa sifa hizi tulizozitaja ndio waja wa Mwenyezi Mungu wa kweli, na malipo yao ni makao ya peponi ya juu, kuwa ni jaza ya kusubiri kwao juu ya utiifu, na huko peponi watakuta maamkio na kusalimiwa. Na neema zao za peponi ni za daima, hazikatiki. Pepo ndiyo kituo na makao mema kabisa. Ewe mtume, waambie watu Mwenyezi Mungu hakutakini nyinyi ila mumwabudu yeye na mumuombe yeye katika mambo yenu, wala msimuombe yeyote mwinginewe. Na kwa hayo ndiyo kakuumbeni, lakini makafiri katika nyinyi wameyakanusha waliokuja nayo mitume. Basi adhabu yao itawaganda hao, wala hapana wa kuokoa nayo.